Kitu kitakachokuzuia katikati. Ndio utakutana na zile changamoto, lakini katika zile changamoto kuna mahali utazivuka, kwa sababu una malengo, malengo ya muda mrefu na malengo ya muda mfupi. Unapotengeneza yale malengo ya muda mfupi, yanakusaidia kuvuka changamoto, yanakusaidia kwenda kule unakokwenda, na yanakusaidia kutengeneza misingi ambayo watu wengine pia wataiga, watu wanaokuzunguka, watoto wanaokuzunguka. Mara nyingi watu wamekuwa wakiiga. Unajikuta mtu anasema nilikuwa na mtaji wa mamilioni ya pesa, sasa hivi nimefilisika. Mtu huyu hakuwa na malengo. Lazima uwe mahali ambapo una malengo. Ukiwa na malengo, hautaingia ovyo kwenye kile ulichokitunza na kuanza kukitumia, kwamba nimeona gauni nzuri, kwamba kuna kitchen party, kuna harusi, ukaenda kuchukua ule mtaji wako ulioweka kwa ajili ya ujenzi. Nataka kujenga nyumba za kifahari, nataka kuanzisha kampuni yangu. Hakuna kitu kitakacho kuondoa pale, kwa sababu una malengo. Kama una mbio, una mbio, unakimbia, unataka ufike mwisho wa zile mbio na mwishoni utangaze uzuri wa zile mbio. Ndio maana tunakutia moyo leo mwanamke, uwe mwanamke wa uchumi na uchumi wenye mipangilio ambayo baadaye itakuwa ni faida. Nimesema kama huo uchumi ni wa kufaidisha watu wengine, watajifunza kutoka kwako. Tunao watoto wa kike na wa kiume wanaojifunza kwa kina mama, kwa sababu sisi tuna mizizi kwenye familia, tuna mizizi kwenye jamii, tuna mizizi kwenye taifa. Kama mimi ni mwanamke ninayejitambua, nitatengeneza biashara yangu, kazi yangu na vitu mbalimbali ninavyofanya kwenye misingi. Wakati fulani nilikuwa natamani sana mimi binafsi nifike mahali niwe na senta ya biashara. Unajua sio kitu kirahisi kujenga, lakini nilikiweka kama malengo yangu ya muda mrefu. Nikaweka malengo yangu ya nyakati kwa nyakati kwamba niwe na uwezo wa kununua maeneo. Mungu akanisaidia nikanunua maeneo, nikanunua maeneo. Lakini baadaye unapokuja kwenye kujenga, naomba nikutie moyo, usije ukafikiria kwamba kujenga lazima ukusanye milioni 100, 200 ujenge. Hapana. Anzia pale ulipo na kile ulicho nacho. Kama unaweza kufyatua tofali, fyatua tofali za kutosha, weka. Kama unaweza kununua nondo, nunua, weka. Kwa kila kitu utajikuta kuna wakati ambapo kuna kitu kinatokea, lakini ulijiandaa kwa malengo ya muda mrefu. Kwa hiyo nilijiandaa na leo namshukuru Mungu nimejenga senta hiyo na inaonekana, lakini kulikuwa na malengo ya muda mrefu. Kwa tunaposema mwanamke na uchumi, lazima mwanamke uwe na unachofanya. Usiniambie sina mtaji. Hakuna mwanamke aliyoko duniani mwenye uwezo wa kufungua mdomo na mikono yake inafanya kazi, hata kama hiyo miguu haifanyi kazi, unatembea kwenye wheelchair, ambaye hana mtaji. Mtaji wako namba moja ni Mungu aliyekuumba. Kuwa na uwezo wa kumwomba na kumsikia akuambie kile unachopaswa kukifanya. Na mara nyingi mtaji sio pesa. Tumewahi kutengeneza mimi na mume wangu askofu mabinti ambao hawakuwa hata na shilingi moja, tukawafundisha namna wanavyoweza kuingia kwenye ulimwengu wa biashara kwa kuangalia fursa. Mwingine akatoka akaenda kwa Wachina akaomba, naomba niwe nauza mapazia na mashuka, niwe narudisha kila wiki. Leo ni kati ya mamilionea ambao wako hapa Tanzania, kwa sababu aliweza kufuatilia tulichomfundisha, akatoka hatua kwa hatua. Leo anamiliki maduka mengi ya kutosha, anamiliki makampuni, anamiliki magari, malori, anamiliki taasisi zake kwa sababu alisikiliza. Mara nyingi wanawake tunafikiri kwamba mtaji ni pesa. Hapana, mtaji ni fursa. Namba moja, kwa nini niko duniani? Namba mbili, huyu aliyeniumba alinileta duniani kwa ajili ya kitu gani? Kuwa na uwezo wa kumwomba na kuziona fursa. Unaweza kuona fursa ni bustani, wengine wakaidharau, lakini ukashangaa kutokea kwenye ile bustani ukatoka. Mwingine ukaona fursa ni mkaa, ni genge. Mwingine aliona fursa ni kwenda kupika chakula na kuwapelekea mafundi wanaojenga, lakini leo hapiki tena chakula na kuwauzia watu wanaojenga. Amekuwa sasa na marestaurant makubwa makubwa hapa mjini na anauza chakula. Kwa hiyo naomba nikutie moyo mwanamke, kuna mahali unapoweza kutoka hata kama una shilingi 10,000, ile 10,000 ikaanza na wewe ukapika chapati, ukapika maandazi, lakini ukiwa na malengo ya kuweka akiba, kuweka akiba, ukafika mahali ukajikuta kwamba unaingia kwenye genge, ukahama kwenye genge, ukaingia kwenye duka, ukatoka kwenye duka, ukaanza kuingia hata kwenye ujenzi wa taasisi zako ambazo baadaye zitakuwa faida kwako, kwenye familia, jamii inayokuzunguka, kanisa na watu wanao na nchi kwa ujumla.
Sawa, lakini pia tunatamani tujue hapo kwenye sekta ya fursa. Umesema kwamba mtaji kwa wanawake wanadhani tu pesa. Na ni kweli watu wengi wanadhani mtu utasikia mimi oh sina kazi na nahitaji pesa hivi nilifanya. Lakini hapo tunaomba utuelekeze hapo hizi fursa. Je, huyu mwanamke ambaye anadhani pesa ni mtaji, hizi fursa, hebu tunaomba utuelekeze hizi fursa zinakuwaje? Labda fursa ni mawazo au inakuwaje? Ndio tunatamani hapo utuelekeze sisi wanawake ili tujue hizo fursa tuzitumie kuomba hela. Nataka hapo utueleze vizuri.
Asante sana ndugu mtangazaji. Mimi niseme hivi, nimesema fursa namba moja ni wewe kumtambua Mungu aliyekuumba, hakukuleta duniani kwa bahati mbaya. Hiyo ndio fursa namba moja. Kuna fursa mbalimbali ambazo unaweza kuzipata kwenye matangazo. Kwa mfano, kuna fursa ambazo zinakupeleka kuyafikia malengo yako ya muda mfupi na fursa zinazokufanya ufikie malengo yako ya muda mrefu. Tunapoongelea fursa za malengo ya muda mfupi, tunaongelea vitu ambavyo sio lazima uwe na fedha. Unaweza ukawa huna hata shilingi moja, lakini ukafika kwenye makampuni ambayo yana bidhaa zinasambazwa, ukachukua zile bidhaa ukasambaza, jioni ukawa na pesa yako ambayo una sehemu ya kutumia kwenye familia, lakini sehemu nyingine ukaweka akiba. Ukaendelea na hilo, ukaendelea kuzisikiliza fursa nyingine kwamba kuna watu wanasambaza labda mboga mboga sehemu fulani au matunda. Kuna wakati ilitokea kwamba yanahitajika matunda kama maparachichi kwa ajili ya kutengeneza vipodozi. Kuna kampuni moja ilikuwa inawaambia wanawake walete kila asubuhi. Kuna watu waliingia kwenye zile fursa kukimbilia kwenye masoko makubwa, unaenda Kariakoo, unaenda Tandale, unaenda Tandika kununua maparachichi na kupeleka kwenye zile taasisi, yale makampuni. Na leo hatuongelei tena ni watu wanaosambaza maparachichi, tunaongelea watu ambao sasa wamevuka, wameingia kwenye malengo yao makubwa. Ziko fursa ambazo unaweza ukaamua ukalima mwenyewe au usilime, ukaenda kwenye bustani, ukaomba kwenda kuuza mboga, ukapata fedha ya kurudisha kwenye mwenye mboga, lakini na wewe ukapata ya kwako. Ziko fursa za mitaji midogo midogo. Kwa mfano mimi na shilingi 10,000 nikaanza kutengeneza maandazi au chapati, nikapeleka mahali ambapo kuna watu wanafanya kazi, kuna mafundi wanajenga, kuna sehemu kuna wanafunzi, ni maeneo ya vyuo, nikatengeneza vitu mbalimbali, popcorn au chochote ambacho najua kitaanza kunipa mtaji ambao utanitoa kwenye malengo ya muda mfupi wakati naendelea kwenye malengo yangu makubwa. Na kuna fursa nyingine ambazo zinahitaji kutumia akili na kubuni, kuwa mbunifu wa hali ya juu. Leo tuna watu ambao ni waigizaji, wanafanya vitu mbalimbali, walitoka kwenye sifuri, hawana pesa, lakini akili zao tu zikawa ni fursa kwao, kwa kuona kwamba jamii inahitaji nini, wakatumia zile fursa, na leo wako mbali na wako wanafanya mambo makubwa. Na kuna fursa nyingine sasa za malengo yako makubwa au zinazokupeleka kwenye kufikia sasa mchumi mkubwa. Tunaposema mwanamke na uchumi, hatuongelei kwamba mwanamke anaishia hapa chini kuuza chapati na maandazi. Tunaongelea mwanamke ambaye kuna siku ana uwezo sasa wa kusaidia hata watu wanaomzunguka, ukaajiri watu wengine. Vijana wako mtaani hawana kazi, ukawa na uwezo wa kuajiri. Wako mabinti, wako wanawake, wako akina baba wako mtaani hawana kazi, ukafika kwenye malengo yako ukaweza kuajiri watu wengine. Sasa tunasema huyu mwanamke amefika kwenye uchumi ambao unaweza kugusa watu wengine, kama yule mwanamke Mshunami. Biblia inasema kwamba aligusa jamii yake, akagusa familia yake, akagusa na taifa lake. Kwa hiyo tunapoongelea fursa, fursa kubwa zikikufikia ni pale ambapo unaweza kufungua taasisi, unaweza kufungua biashara kubwa ambazo unaajiri watu wengine. Kwa hiyo tunapomwangalia mwanamke leo, hatumwangalie mwanamke tu kwa kusema kwamba oh, mimi nilienda shule, nina degree 2, nina degree 3. Hapana. Mimi nilikuwa kwenye vijiji huko Songwe huko ndani Usoko huko, nikawakuta wanawake wanasuka vikapu, wanasuka ukili, wanasuka mikeka ambayo haifanani na mikeka ya Kichina. Ikija hapa watalii wanaikimbilia. Kinachowatesa tu wale wanawake walioko ndani ni soko. Na wewe mwanamke ambaye leo uko mjini, unaweza ukaenda kule ukachukua, ukawasaidia wale wanawake walioko ndani vijijini, ukachukua ile bidhaa yao ambayo ni ya asili, vikapu vizuri, mikeka mizuri, ukili, vitu vizuri ambavyo ni urembo wa kupamba kwenye nyumba, ukaja navyo ukaingia navyo mjini, ukamwambia yule mwanamke, ukaingia naye mkataba, mimi nitachukua, sina pesa, nikiuza nitakuletea hela yako.
Kwa hiyo ni umekuwa unaenda kumsaidia yule ambaye yuko kule ndani anayetumia mikono yake kwa bidii kama Biblia inavyotuambia kwenye ile Mithali 31, ukaweza kuchukua zile bidhaa zao ukazitoa vijijini ukazileta mjini, wakanunua watu wenye uwezo, wakanunua watu wanaotoka nje ya nchi, ukamsaidia yule aliyoko kijijini, ukajisaidia na wewe mwenyewe, na pia ukajenga uchumi wa nchi yako, kwa sababu ile kodi itaingia kwenye nchi na kuimarisha na kuinua uchumi wa nchi ya Tanzania.
Sawa, nadhani umeongelea fursa nyingi sana mtazamaji, nadhani utakuwa umeelewa hapo. Ameongelezea, yani ameongea vitu vingi, kuwa mbunifu, kulima mwenyewe, kaongelea pia kuna fursa zile ambazo za biashara kama hivyo ameongelea kwamba kuna kampuni ilikuwa inataka vipodozi, inatengeneza vipodozi katika kwa kuna vitu vingi ameongelea. Mimi nadhani wewe ambao unatutizama na kutusikiliza kabisa umepata kimoja kiwapo hapo cha kufanya. Na natumaini tutaendelea mama. Natumaini tumeishia kwenye fursa, natumaini bado tutaendelea kufundisha mama. Natumaini tumeishia kwenye fursa, natumaini wiki inayokuja tena tutaendelea na kitu gani labda mama?
Nipende tu kumpa msikilizaji wangu kwamba tutaendelea na vipengele muhimu ambavyo vitamsaidia mwanamke jinsi anavyoweza kuweka akiba, akaisimamia akiba yake na akawa ni mwanamke ambaye anatoka pale alipo kwenda kwenye malengo yake.
Kwa akiba ya mwanamke kujisimamia mwenyewe.
Ndiyo.
Okay. Basi mimi natumaini usikose, usisahau kusubscribe katika kipindi cha MURED Faith ili uendelee kupata habari mbalimbali, uendelee kupata mafundisho mbalimbali yatakao kujenga na kukuinua. Mama, watazamaji wanatamani wakujua watakupateje na unatokea kanisa gani? Kwa tunatamani uongea na wasikilizaji.
Asante ndugu msikilizaji, mimi niseme kwamba kama nilivyosema mwanzoni, mimi naitwa Mchungaji Basilisa Ndonde. Ofisi zetu ziko Kariakoo, bondeni ya klabu ya Yanga, na hapo tuna kanisa na tuna ofisi ambazo wachungaji wanakuwepo kila siku kuwaombea watu, kuwafundisha watu, kuwaelekeza watu. Pale ukija utanikuta na nitakupa namba zangu za simu ambazo itakuwa ni rahisi kuweza kuwasiliana na mimi na kile unachokitaka aidha kwenye mtandao, lakini pia kama unataka kuniona uso kwa uso tuweze kukutana ili tuweze kusaidiana. Namba zangu za simu ni 0754 39 45 71. Hiyo ni namba ya Vodacom. Namba yangu ya Tigo,
Sorry, Dege.
Yes, pause.
Namba yangu ya Tigo.
Utazirudia tena. Utaanzia kukutana ana kwa ana.
Namba yangu ya Tigo.
Okay.
Sio uso kwa uso.
Okay, ana kwa ana.
Ana kama utahitaji tuonane ana kwa ana, ehe, utanipata hivi.
Si ndugu mtazamaji au msikilizaji?
Sawa, ni yote kwa sababu pia redio pia ni TV, lakini TV ya kusikiliza. Okay, imeshapita eh? Hii ina nasa hadi huko.
Yeah, imeshapita.
Okay, twende action.
Ndugu msikilizaji, namba zangu nitakupa namba zangu ambazo tunaweza tukawasiliana, tukaonana ana kwa ana na tukaweza kufundishana, tukaweza kuulizana na kusaidiana. Lengo ni kumsaidia mwanamke atoke pale alipo aendee kile ambacho amekusudiwa kuwa nacho. Kwa hiyo namba zangu za simu nitakupa namba ya Vodacom na ya Tigo. Nianze na ile ya Vodacom ni 0754 39 45 71. Namba ya Tigo ni 0716 877 551. Asante kwa kunisikiliza. Karibu tena kwenye kipindi cha Mwanamke na Uchumi.
Ukiona nimependeza, nimeshine namna hii, makeup iliyotulia kabisa, ni sehemu moja tu, ni Lady Fashion au Lady Makeup ambayo inapatikana Tabata Migombani, iko pale na pia inatoa ofa mbalimbali za harusi zote ambazo zinafanyika kuanzia mwezi wa 7 huu mpaka mwezi wa 12. Kuna ofa pale ambazo zipo zinapatikana, na kwa kuwasiliana na nambari zao za simu ni 0719 51 00 35, lakini pia wana hii nyingine 0652 24 70 04. Pia ukitaka kuwasiliana na mimi Redi Mwansasu mwenyewe ni 0692 11 68 64. Ninakaribisha maswali, Ambazo ziko hapa, wewe unaonisikiliza, tunatamani uwe pamoja na sisi, na usisahau kusubscribe kipindi chetu cha MURED Faith ili.